Huwezi niambia Ruto ni mzuri.
Ah, huyo mtu si mzuri.
Ruto, mimi ukitaka kuniambia Ruto ni mzuri, mimi kama kijana ambaye sijasoma na niko na akili ya kuzaliwa, industry ambayo zimeanguka zote, Ruto aamushe vijana wapate kazi.
Yes.
Makampuni zote ambazo zimeanguka, Ruto aamushe vijana wapate kazi. Na kama kuna shamba inaweza jengwa kampuni, Ruto apeane kampuni zijengwe. Lakini hii maisha imekuwa ngumu, vijana hawana kazi, wizi imekuwa 90%. Alafu unakuja kuniambia hapa ati Ruto ni msafi anaenda 20 mpaka 2032. You are stupid number one.
Eh, hawa.
Mimi nakwambia wewe uko na kwa sababu wewe unaona Ruto ni mzuri, uko na 10 bob kwa mfuko. Kuna mtu ako mahali mtoto wake asomi na huyo mtoto ni mwerevu. Ruto amefanya huyo mtoto asomi. So mimi nataka kuongelesha Wakenya, lazima sisi kama vijana tujue tunaenda wapi na tunaelekea wapi.
Yes.
Mimi kama Nuru Okanga niko opposition na sipingi baba. Baba yeye anaenda AU, mimi tabaki hapa Kenya. Mtoto wangu ataniuliza ulifanya nini wakati uchumi ilikuwa imeharibika. Nitasema nilikaa kwa kiatu ya upinzani nikaongea, lakini rais mwenye alikuwa hakusikia. Tunataka Ruto abadilishe maisha ya vijana, kazi mtaani irudishwe, vijana wapate kazi, Linda mama irudishwe, always ishuke bei.
Yes. Ndio, ndio.
Wamama sahii wanaenda na blanketi.
Eh, hawa.
Mama akiwa kwa period anakata mattress ndiye anafunga huko chini. Hatutaki wamama wetu wapate disease infection. Hao wasichana wako na shida. Mimi na address ile kitu inaumiza wamama na wasichana wetu. Saa hii wasichana wengi, juzi nimekuwa nyumbani, mzazi anakuja kuniambia msichana wake amekuwa form 3 ameshika mimba kwa sababu mtu alimdanganya na pesa always. Tunataka sunpad ziwe zinapatiwana kwa shule free, wasichana wetu wasome.
Yes.
Hiyo ndio itakuwa Kenya ambayo tunajivunia. Hawa wasichana wetu ndio tukiachilia wakishika mimba, nani atakuwa kiongozi wa kesho?
Kuna.
Tunataka free education. Wakati wa Kibaki alitangaza ni free education, watu walisoma free, walisoma. So mimi kama kijana na imaanishi mimi venye sijasoma ati mtoto wa fulani asisome. Mimi nimeweka kipaumbele elimu. Kama kiongozi haujasoma wewe ni bure. Ndio unaona mimi niko kwa shule nasoma. Nataka niwe kiongozi ambaye niko na degree, niko na master, niko na diploma, niko na PhD. Wazungu wakiitisha mkutano naongea kizungu.
Yes.
Nikitumwa kwa summit naenda kuongea kizungu, siendi kuongea Kiswahili. Hiyo ndio maana ya watu kusoma, na kama hatutaweka kipaumbele ya masomo, vijana wetu wanaenda kuambulia patupu. Hiyo ndio kitu kama sisi vijana inafaa tufanye. Hawa viongozi ambao wako mbele lazima watafute mbinu. Raila Odinga na William Samoei Ruto, mkae chini muangalie kampuni ambayo zimeanguka ni ngapi, muweke pale pesa, vijana waandikwe kazi.
Yes.
Wale wamesomea mamaneja waende kwa accountant, wale hawana wajasoma kama mimi wafanye kazi ya mkono.
Yes.
Hiyo ndio kazi itakuwa Kenya na vijana watafurahia. Hii bunge watu wamesoma, hata mwenye anapiga kelele huko nyuma, masomo yake haijamsaidia, masomo yake haijamsaidia na ako kwa hii bunge. Hata akitoka juu atalala wapi?
Eh, hawa.
Landlord ameshaweka kifuli na ndiye anapiga mdomo, na mimi namtetea na amesoma. Mimi sijasoma, niko mahali yako wapi? So mimi nataka niambie viongozi wetu wa Kenya, tafadhali venye mumeshikana, mkae chini muangalie mavijana watapata aje kazi, wamama watapata aje kazi.
Yes. Yes.
Stress ya maaskari wanajinyonga, unasikia askari amejipiga risasi, sio kupenda kwake, ni depression.
Eh, hawa. Eh, hawa.
Amekopa loni ya maelfu milioni 2, Payslip imekuja zero.
Eh, hawa.
Na nyumbani mama inafaa kule, anajipiga risasi. Hawa maaskari wako kwa shida, na mimi nilisema ile siku nitakuwa rais wa hii Kenya, kwa sababu niko na maoni ya kuwa rais. Wabunge wote mshahara ni 100,000, pende usipende, kama utaki pack and go.
Eh, hawa.
Maaskari, askari wa chini atakuwa anakula 800,000. 800,000 kwa sababu hao watu ndio wanalinda mipaka yetu ya Kenya, wako na maana sana. Lazima tupee priority ya kwanza kwa maaskari wetu wa Kenya, walimu, madaktari.
Yes.
Hao ndio watu very important kwa hii country. Watu wengine na others. Daktari, mwalimu, askari, that is very important. Ukishaangalia askari, umeangalia daktari, umeangalia mwalimu, maisha inaenda nywele. Ndio Moi alikuwa anapenda walimu, Moi alikuwa anapenda madaktari, lakini viongozi wa saa hii wengine wanajiita madokta, sijui ni madokta wa makuku, sijui ni ng'ombe, sijui ni wanatibu nini. Mimi kama Nuru Okanga niko na uchungu kwa sababu ninapoenda kule nyumbani, mimi hata saa hii niko karibu kuogopa kwenda nyumbani. Nikifika nyumbani, wasichana wanakuja zaidi ya 100 wanataka sunpad na sina pesa.
Eh, hawa. Eh, hawa.
Hiyo ni ukweli ya mambo. Tunataka serikali itengeneze ile sunpad ya towel. Ukitoka period unafua, unaanika, inakauka, ile tarehe yako hiyo vitu ikikupata tena unarudia unafua.
Yes.
Hey,
Wash and wear.
hiyo damu watengeneze ile sabuni yenye inatoa hiyo damu kabisa. Juu ukianika pale mwezi ikifika tarehe 1 ama tarehe 2 ama tarehe 3 ama wengine wanaenda 31 ama tarehe 28 ama tarehe 25 ama tarehe 15 ama 14, wageni wakikutembelea huko chini, unaenda unatoa hiyo sun inaitwaje?
Eh, hawa. Eh, hawa.
Eh? Sio sandpaper, sunpad. Hivyo venye mnasema wasichana wetu wakae maisha mzuri. Mwisho wale wasichana ambao wanakaa boarding wanaumia sana, lazima wapate hizo vitu, kwa sababu huyo msichana ameingia kwa shule term 1, atarudi nyumbani kama wamefunga na ana sunpad, inabidi anakata mattress ya shule, ama saa zingine anatumia vitambaa viraka.
Eh, hawa.
Na ndio wasichana wengi wameshikwa na kisonono, si ya kwamba amelala na mtu akampea. Hiyo uchafu inaingia kwa mwili inatengeneza magonjwa, infection. So mimi na address hii maneno, serikali yetu ya Kenya, Ruto, tengenezea wasichana wetu sunpad.
Yes.
Sunpad ikuwe nayo. Nataka nimalizie kwa kushukuru Machogu ambaye alikuwepo wakati nilikuwa napigana na principal wa nyumbani kwa shule ya nyumbani. Principal mwenye alikuwa yule mama alienda nyumbani, na tunashukuru yule principal ambaye yako anachapa kazi. Nimekuwa huko na nimehakikisha huyo mzee anachapa kazi. Watu wangu wa Kholera Ward, mimi kama Nuru Okanga niliwaambia ya kwamba mimi nimeweka kipaumbele ya masomo, na ndio niling'ang'ana na huyo mama akahongana Kakamega County kwa education, akahongana Matungu kwa education, akahongana hapa Nairobi kwa education. Mimi sikuhongana kitu yoyote, lakini alienda nyumbani, alienda nyumbani. Na mimi niliwaashua nitakapokuwa kiongozi wa hiyo Kholera Ward, my friend, mtafurahia muko na mtu mwenye hajaenda shule lakini mchapa kazi. Mimi najiamini. So Wakenya, tusiangalie mbele ama nyuma, tufocus, tung'ang'ane. Baba tunajua ameungana na Ruto, yes, mimi siwezi pinga. Mimi kama Nuru Okanga hakuna siku nitapinga Raila Odinga, hiyo ni uamuzi yake, lakini mimi bado sijaamua. Mimi nimeamua kujiunga na Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wajackoyah na Gachagua.
Tunataka kujua nani kati ya Raila na Ruto na NURU OKANGA na Kalonzo, Wajackoyah, Eugene Gachagua, nani mwerevu? Tutawafuruga.
Sudi mwenzako.
Asudi yako kwa serikali. Mwisho nataka niambie Sudi, asante sana kwa kunikumbusha, ama mko na haraka? So hata Fulayo.